Tazama jinsi Princess Tiffah anavyoshangaza watu kutokana na makuzi yake, kutokana na vituko vyake na kutokana tu ye mwenyewe alivyo. Unafahamu moja kati ya watoto ambao wana ushawishi mkubwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, nikizungumzia watoto wa mastaa, basi ni Princess Tiffah. Ukijaribu kutazama hata peji yake ya Instagram kwa sasa ina followers milioni 4.5, ambao hata wewe binafsi hata ukitumia Instagram kwa miaka 5 kwa kiuhalisia tu mtu wa kawaida hawezi ukaifikisha, lakini amekuwa ni mtoto ama ni binti ambaye anafuatiliwa sana, na hiyo yote ni kutokana na upekee wake. Kwanza kabisa ni mtoto pekee wa Diamond Platnumz wa kike, lakini pia ni mtoto pekee kwa Zari ambaye ni wa kike. Kuna posti fulani niliona ameposti kupitia kwenye Insta story yake, kuna picha fulani aliyoposti Tiffah. Of course nowadays hao watoto wana simu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hizi simu ni kwamba ni watoto ndo wanarun hizi account ama ni mama ama nini, lakini ukiwaona kwenye harakati zao tu za kutulia utamuona Nillan ana simu tena smartphone ambayo hata wewe hauna, lakini pia hata Tiffah ana smartphone yake. Kuna hii picha ambayo aliweza kuiposti hapa akiwa na makaka zake ambao ni kama mabodyguard, yani huku na huku, afu Tiffah yupo katikati, tena akaandika me in future why, in future me in future. Unaona, yani kwamba amezungukwa na makaka zake alafu yeye peke yake ni wa kike, kwa hiyo kuna ulinzi mkali ambao Tiffah ataletewa. Yani mwanaume yoyote akimzingua Tiffah hakika atakula mbata, yani atapigwa sio sawa. Of course sio habari ambayo nimekusogezea, habari ambayo nimekuja nayo hii hapa ni moja kati ya story ambazo zina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii, na ni posti ambayo imepostiwa kupitia kwenye page ya Instagram yake Binti Tiffah. Of course Tiffah ni mtoto ambaye watu wengi sana wanasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Yaani ukijaribu kumtazama sio sura tu, lakini kuna miondoko yake, kuimba, kucheza, kufanya nini, vituko vyake. Kwa asilimia kubwa sana watu wakimtazama wanamuona Diamond Platnumz. Ukiachana na hii posti ambayo nakusogezea hapo, ukirudi kidogo kwenye posti nyingine ambayo aliiposti kama wiki chache zilizopita ama wiki moja, hii hapa ambayo amevaa manguo makubwa makubwa, watu wanasema jamani, huyu hapa ni Diamond Platnumz mtupo. Lakini sasa hivi ni huzuni kubwa sana kwa Zari. Ni huzuni kwa Zari. Kwa nini nasema ni huzuni kwa Zari? Kutokana na kwamba Zari huwezi kuamini kama mwakani atakuwa amepitwa urefu hadi na Tiffah. Amepitwa urefu na Tiffah, yani atapitwa kwa sababu Tiffah sasa hivi anamfikia kwenye mabega hapa like huu, mpaka Tiffah mwenyewe anasema yani mpaka mwakani. Anyway, nime jaribu kucheki kwenye page hapa namna ambavyo kweli kabisa unamuona. Kuna hii video ambayo ameiposti pamoja na mama yake, yeye pamoja na Zari, na ukimtazama kweli Tiffah kuna amekuwa kabinti fulani hivi, yes, kabinti kadadadada. Yaani sasa hivi Diamond Platnumz ataanza kumwekea ulinzi. Alafu hii post imeandikwa going to be taller than her next year, watch the space. Anamaanisha kwamba yani inaelekea kuwa mrefu zaidi yake. Unajua Zari mpaka sasa hivi ameshapitwa urefu na watoto wake wote wa kiume. Yaani watoto wake kabisa yeye mwenyewe wa kuwazaa wamempita urefu kwa kiwango kikubwa sana ama kwa asilimia kubwa sana. Lakini sasa hivi mtoto wake, binti yake pekee wa kike ambaye pengine alikuwa anategemea labda atamfichia aibu ya kuwa mfupi kwa urefu wa Zari ambao tunauona, lakini bado Tiffah naye anakuja kumpita urefu. Kwa hiyo Tiffah kuna vitu ambavyo amevirithi hata kwa baba. Unafahamu Diamond ana urefu fulani hivi. Watu wengi sana wanaamini kwamba watoto wa kiume ndio huwa wanakuwaga na urefu wakikua, lakini Tiffah naye anakuja kuwa mrefu. Kwa hiyo anaamini kwamba mpaka mwakani atampita hata Zari urefu. Kwa hiyo ni huzuni kweli kweli mama kupita urefu na watoto wake wote. Lakini so far kwenye upande wa comment kuna watu wengi sana ambao wamecomment kwa kustaajabishwa kwa kumuona Tiffah namna ambavyo anakuwa. Mtoto amezaliwa juzi tunamuona. Unajua kuna watu ambao kweli kabisa wameanza kumfuatilia Tiffah. Yaani ukijaribu kuangalia unaona kama ni juzi juzi tu hivyo mtoto kazaliwa, unaona eh? Yaani ni juzi tu hapa mtoto kazaliwa, watu wanasema hey, Diamond ana mtoto kwa Zari, Diamond ana mtoto kwa Zari, afu leo hii mtoto amefikia hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kabisa kinastaajabisha, unaona. Wengi sana wameweza kucomment, wengine wanasema jamani, mbona binti sasa anakuwa mkubwa alafu ndo anaanza kumvalisha nguo za kitovu nje. Yaani ameshaanza kujielewa, bora hata hayo ungeyafanya alivyokuwa hajielewi. Lakini sasa hivi watu wanaamini kwamba hata nguo ambazo anavaa Tiffah kuna namna yeye mwenyewe anaona ni vaa hivi kwa sababu kidogo akili zipo, anajielewa. Kwa watu wanamwambia Zari, hapana, hebu anza kumdhibiti huyo mtoto kwa sababu tayari anajijua yeye ni star. Unajua Tiffah kwa umri aliokuwa nao anajua kabisa babangu ni star, mamangu ni star, familia yangu wote ni watu wa kistar, bibi yangu star, babu yangu star, unanielewa? Kwa hiyo anajua hiko kwamba mimi ni mtoto wa kistar. Kwa hiyo hata kuvaa kwenye harakati zake za ukuaji, kwa sababu sasa hivi ukimtazama Tiffah tunaangalia kabisa ule umri fulani hivi ambao kama ni wa kidadadada unakuja Kuja wanaita nini, kukua, kupevuka. Kwa hiyo kama ukimwacha hivyo kuwa na uchaguzi wa nguo peke yake, na hivyo hapo ni kama amevaa nguo fulani hivyo ambayo inaonyesha kitovu, watu wanasema hapana, kwa ukubwa ambao anauendea si sawa, kwa sababu ataona ni sawa kuvaa hivyo. Kwa inabidi Zari aanze kumcontrol mapema kabisa. Yani kuna namna akishaanza kuchanjaluka, kuna fahamu zile hatua za ukuaji huwa zinapumbaza sana akili, yani zinapeperusha akili, kila unachoambia, kila unachokiona kwako unakiona ni sawa tu. Yani kutaka kuonekana mrembo zaidi na vitu vingine kama hivyo. Wengi sana wameweza kucomment, of course, wengine wamecheka sana kuona kwamba Tiffah anasema kwamba atampita mama yake urefu mwakani tu, lakini mwingine wengi sana wameshangazwa vile vile na makuzi ya Tiffah. Huyu anasema everyone deserve a Latifa, lakini mwingine akaandika Simba family. Huyu anasema I trust you princess, yani kwamba nakuamini princess, kwamba ni kweli kabisa unaenda kumzidi mama yako urefu. Huyu anasema nice mother and your doctor. Huyu anasema I love you family Diamond. Lakini mwingine alicomment akasema wow mom and doctor awesome. Lakini mwingine hapa alienda huko akacomment akasema you wanna be taller than her. Huyu ameandika shemela wetu wa taifa. Lakini mwingine akasema kwani Tiffah hasomi? Mbona hatumuoni na uniform? Jamani, kuna watu wana makasiriko. Watu wakimwona Tiffah kwenye mitandao hivi anacheza cheza na vibe nini, wanamuonaga kama hasomi hivi, kwa sababu wanataka yani maisha yake yote akiwa anakula, pengine wamuone akiwa anasoma, wamuone akiwa anafanya nini, lakini si kwamba hasomi, anasoma, na wakati wa kusoma anasoma. Na wakati huo unajua mtu kama yani usimnyime mtoto wako muda wa kufurahi, hata kama ndio kitabu, maana kuna wengine ni kitabu kitabu, yani hata ule muda wa mtoto kufurahi na kuwa ni hamna. Mwingine akaandika nitunzie Tiffah wangu mama mkwe Zari, lakini mwingine akasema Tiffah ana vimaziwa jamani, tumekuza vinononono vititititi vinaanza kukua kwa upande wa Tiffah. Wewe nasema na mimi nilitaka niseme hivyo hivyo kwamba yani Tiffah anamzidi urefu mama yake. Wewe anasema mama kijana raha sana. Yes, anaandika mama na mwana. Kwa hiyo mwingine akaandika hapa mko vizuri sana na wapenda. Kwa hiyo watu wengi sana wameweza kucomment hapa makopa nini, lakini ni moja kati ya posti ambayo watu wanaanza kumcheka Zari kusema do sasa hapo ni kupata utatembeaje na mtoto wako wa kike hivyo? Anasema huyu Tiffah anazaliwa tunamuona leo amekuwa mdada jamani. Huyu anasema yani Tiffah ana dansi kama Diamond kabisa, a fruit doesn't fall far from the tree. Yani anamaanisha yani Tiffah anavyocheza yani kwamba ni hivyo yani kama Diamond, kwa anamaanisha tunda haliwezi ku fall far from the tree, yani kwamba yani kuna namna hivi vitu yani haviwezi kutofautiana, ndio vile vile hauwezi ukakuta nini ukazaa nini mwembe ukazaa limao. Yani kwamba mti wa mwembe wapo ukakuta malimao yapo chini ama yamezaa malimao kwenye ule mti ni tofauti. Kwa hiyo kila mti basi utazaa tunda ambalo linaendana na yeye. Kama ni mwembe basi ni mwembe. Yes, kwa hiyo iko hivyo. Komenti nyingi sana, lakini hivi ndivyo ambavyo vinaendelea. Ukimtazama Tiffah unamuona nani baadaye, vituko vyake na kadhalika. Na wewe je, makuzi yake yanakushangaza namna ambavyo anakuwa wakati amezaliwa unamuona? Lakini vipi kuhusiana na huo urefu ambao anaenda kumpita mama yake? Maana tunamuona Zari ni mrefu, alafu eti Tiffah, hebu mtazame sasa hivi urefu wake. Du. Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutu.